BMW X7 imetoka, ilikuwa inasikika sana mjini, sio Tanzania, nje, kwamba it's a very nice car, sema wameponda face yake, ni facelift.
BMW X7. Sasa BMW, yeah,
Naona kama grill ni kubwa sana, labda kama wasingeweka labda iwe ndefu kidogo, maana ameweka makubwa, yani ni kama pua.
hizo kidney grills zimekuwa kubwa sana. Wewe Baba Levo.
Yaani yuko sivyo, pua yuko kubwa sana yani, wakati pembeni kuna
Eh?
aerodynamics kabisa, ni features ambao wangetoa wangeweka intake iwe nao pia kule nini, unaona
I mean, here's the thing. It's weird, lakini mimi huwezi amini. Mimi hizi kidney grill kubwa nimezipenda. As a matter of fact, nimezipenda kwenye X7, nimezipenda kwenye M3, nimezipenda kwenye M4.
it's too yani kidney, yeah, kidney grills ni makubwa sana for an M car, yani 3 series, 4, 5 series, 4 series, it's too huge yani.
Kidney grills, unaweza kidney
Mbona kama M8, mbona iko fresh tu, it's slim pia.
simple, si ndio? Let's speak of X7. Unajua X7 ni kubwa. Ushaikutana na X7 live hivi ukaiona?
Hapana, bado bado.
Ni kubwa, yani ni kubwa kishenzi, yani ni kubwa size ya Kilimo Kwanza.
Do.
Exactly, yeah. It makes sense and it looks pretty good with those kidney grills hizo kubwa zilivyowekewa hizo in person. Sidhani kama ni tatizo. Mimi kwangu mimi naona it's totally fine. Sawa. But okay, hata ukija kwenye engine ambazo ziko available like ile X nini X Drive 70, kuna ambayo ni V8 twin turbo 4.4 V8, unaweza kupata X Drive 40 40i ambayo ni, I mean, ni straight 6. They are all phenomenal engines. Sema yenye power nzuri sana ni ile V8. Sawa.
Okay.
Lakini kitu ambacho mimi ningependa watu wawe careful with these cars ni kwamba hizi ni generation ya kwanza.
Aha.
Exactly.
Yaani ukisikia generation ya kwanza tu
Generation, gari ambayo ni generation ya kwanza siku zote, believe me, as good as it may look, nyie ndo mnakuwa chambo.
ni kutoa chambo.
Yaani siku zote nyie ndo mnakuwa chambo. Yaani usikimbilie sana gari ambayo generation ya kwanza kununulia. Inakuwa vizuri ndio. Kwa mfano kama X7 imetengenezwa kwenye platform ya 7 series.
Okay.
Ambao 7 series imekuwepo kitambo muda mrefu, si ndio?
Yeah.
Yeah, it's a phenomenal car, no offense. Really good, lakini wameamua kuchukua platform ya 7 series wameweka SUV.
Kwa hiyo saloon sasa hivi wameka.
Fine. Yeah. Same thing iliyotokea kwenye 5 series wakaweka X5, kwenye 3 series wakaweka X3.
Okay.
Wanafanya hivi kwa sababu ya kupunguza gharama. It's very expensive kutengeneza a new platform kwa ajili ya gari jipya kabisa, like you're building a brand new car from ground up, a new platform, a new assembly line, kila inakuwa ni hela nyingi sana, inagharimu hela nyingi sana. Kwa hiyo wanachukua existing platforms, wanavalisha tu bodi jipya, then wanaweka features zingine mbili tatu mpya, it's a new car.
Wanatengenezea.
Kwa that itself sio mbaya, sababu X7 ilikuwa, I mean 7 series ilikuwa muda mrefu, it's a good thing, sio mbaya. Lakini hii kama hii yenyewe as an SUV ni generation ya kwanza. Kama limekuvutia and hautaki kujua kuhusu kitu kingine chochote, ili gari limenivutia, mimi nimelipenda muonekano wake, I just wanna have it, go have it. Sawa?
Kaiwe.
Lakini kama ni mtu ambao unafanya maamuzi ya kununua gari kwa mahesabu, sio gari ya kununua sasa hivi. Hii mtakiwa uje ununue mwaka 2024, 2024, 2025, ikitoka generation ya pili.
Nyesha pili.
Yeah, unatakiwa ununue, believe me, utakayenunua kipindi hicho hutojutia. Lakini still very capable. A lot of features, nakuja na features nyingi sana ile gari ambayo unakuwa nazo kwa ajili ya like safety wise, mambo ya cruise control, sijui ya emergency braking, yani same same features ambazo tumeziongelea before kwenye magari mengine, sasa hivi ni standard kwenye kila gari. You can even have, kuna option ya ku have an Alpine.
Alpine ndo ni nini?
Alpine
Pineapple.
ni wanachukua gari za BMW afu wanazitune.
Okay, yani kama kuchune wanaziboresha zaidi yani.
Yeah. Kama yani kama Mansory au Brabus.
Okay. Oh, Brabus vile.
Exactly. Sasa kuna moja inaitwa Alpine ambayo wanachukua BMW wanazitune, zinakuwa ni hatari.
Alpine. Oh, okay.
Nimecheza kopa. Kwa hiyo wameitune, kuna moja ya X7 ya Alpine na horsepower kama mia ngapi? 600 sijui 700.
X7. Yeah.
That's inaingia kwenye high performance version.
Exactly, yeah. Super. Lakini haingii kwenye high performance kwa sababu it's extremely heavy. Unajua X7 kuna option ya kupata 7 seater. Inapenda kubeba watu saba.
Saba.
That is very expensive. That is very very very, very big.
Pakia watu kijiji nyuma. Okay, ukichana hiyo.